KTN Leo na Ali Manzu.
Aha, shakuona mtazamaji popote ulipo, hujambo? Karibu kwenye taarifa za KTN leo Ijumaa hii ya tarehe 5 mwezi wa Septemba 2014. Tukuletea taarifa hizi kutoka makao makuu ya Standard. Tuanze na vidokezo.
Hii herb hii ina cleanse heart yako. Ukichoma hii herb, hata kama una hasira, hata kama una roho fulani ya chuki, ukitoa tu puff moja, unabaki roho yako inabaki imekuwa cleansed.
Vijana sita wanaswa wakivuta bangi katika shamba linalokuza mmea huo katika eneo la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.
Kakuta kijana wa huyo mama kama akimkatakata na panga.
Jamaa wa miaka 40 amuua mamake kwa kumkata kwa panga, huku majirani nao wakimtoa uhai sehemu ya Githunguri, kaunti ya Kiambu.
Nikamwambia nifungulie mlango mimi nitoke niende nyumbani. Akakataa. Na gari ikakuja tu haraka na wakanitoa hapo na kunisukuma kwa ingine.
Jamaa aliyeripotiwa kupotea jana huko Webuye apatikana katika msitu wa Kaptagat, Uasin Gishu akiwa amesulubiwa. Na Seneta Muthama afikishwa kizimbani na kufunguliwa mashtaka kuhusu sakata ya ardhi ya Malili. Barabara kabisa mtazamaji, karibu kwa taarifa nyingine za KTN leo, nikimshikia mwanahabari mwenzangu Mashirima Kapombe. Wenyeji wa kijiji kimoja katika eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu, usiku huu wanaomboleza kifo cha mama mmoja ambaye ni jirani yao aliyeuawa na mtoto wake wa kiume. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 40 aliyedaiwa kuwa na akili punguani aligeukiwa na umati wa majirani ambao pia walimtoa uhai wake. Agnes Penda anaarifu zaidi.
Za mshangao za wakazi wa Githunguri, kaunti ya Kiambu, baada ya mmoja wao kuamkia kuchukua panga na kumkatakata mamake mzazi hadi kumuua. Ingawa majirani walijaribu kumwokoa mkongwe huyo, John Gatatha aliye na umri wa miaka 40 anadaiwa kuwafukuza na hata kutishia kuwaua.
Niliona ni panga iko juu na iko na damu, nikaamua tu kupiga nduru, nikapiga mayowe, nikapiga mayowe, majirani wakakuja. Venye walikuja wakatusaidia kushika hiyo mtu. Venye aliona tumekuja tukiwa wengi, alitukimbiza mpaka kwetu. Akakuja huko jikoni akamwaga vitu akitutafuta tukiwa watatu atuue.
Na ni kama alikuwa na plani, sababu aligojea huyo sister yake aende, wakabaki wawili na mama yake. Ndio sasa mabishano ikaingia, akamkibisa, akamfikia na kumkata kichwa.
Licha ya kusemekana kuwa jamaa huyo alikuwa na akili punguani, wakazi waliokuwa na hasira walimvamia na kumuua. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, John aligombana na mamake kabla ya kumtolea panga.
Hakuwa na kichwa mbaya, alikuwa timamu, sababu hata hospitali ilishapelekwa, akapimwa damu, akapimwa kila kitu, akaonekana ni asas ilikuwa inamsumbua.
If somebody says I would kill you, if somebody says I would hurt you, don't take it lightly, even if it's a family member.
Kufuatia kisa hicho, viongozi wa sehemu hiyo wamewasihi wakazi kuwa waangalifu na kuripoti visa vya udhalimu kutoka kwa wenzao ili kuzuia maafa kama haya. Agnes Penda, KTN Leo.
Kwingineko mtazamaji, mwanamume mwenye umri wa makamo amepatikana akiwa amepigiliwa misumari juu ya mti, yani kama ambaye amesulubiwa katika msitu wa Kaptagat, kaunti ya Uasin Gishu, baada ya kutekwa nyara na watu wasiojulikana hapo jana mwendo wa saa 12 jioni. Inaaminika jamaa huyo anatoka kaunti jirani ya Trans Nzoia. Lofty Matambo anaarifu zaidi.
Antibiotics, and we are going to put him also on.
Maafisa wa polisi kutoka Kitale na Eldoret wakishirikiana kuchana msitu wa Kaptagat, na kwa bahati nzuri kukutana na bwana huyu leo alasiri. Peter Asusa ameangikwa mtini, kosa la kitendo hiki lisijulikane. Baada ya kung'olewa msumari huu wa inchi 6 kwa uchungu mno, kwa upesi alifikishwa katika hospitali ya rufaa ya Moi Eldoret. Na baada ya ganga ganga za matibabu, angalau Peter alipata nafasi ya kusimulia yaliyojiri.
Nilikuwa natoka Kitale kununua dawa za mke wangu, na nikapanda gari, nilipanda gari kwa njia kukuja Kiminini, wale watu tulikuwa nao kwa gari, watu watatu wakashuka njiani.
Anadai njiani abiria wenzake walishuka na akasazwa na jamaa mmoja aliyekuwa akimfuata unyo unyo kutoka mjini Kitale, na dereva akakataa kulisimamisha gari mara nyingine.
Gari ikakuja tu haraka na wakanitoa hapo na kunisukuma kwa ingine, na mtu mwingine akaingia na wakawa sasa watu watatu, mimi mtu wa nne. Njiani baada ya muda mfupi tu waliniitisha pesa nilikuwa na nikawapatia.
Na alipohisi hali ya hatari alichukua hatua na kutumia ujanja wake.
Wakati nilisensi ni watu wabaya, nika switch off kwa mfuko tu, najua kuoperate mwenyewe kwa mfuko, na nika switch off na nikaiweka underwear kwa underwear ndani, na nika pull hii underwear juu ili shike hiyo simu isiteleze ianguke.
Hapo ndipo alipojipata kwenye buti ya gari hadi msituni Kaptagat.
Nikachukua chuma, hiyo chuma ndio alikuja naye akagongea mimi, na aligonga miguu na mikono, mkono moja na miguu zote mbili. Lakini bahati mzuri ile misumari ya miguu ikapiga miss, ikawa inapiga lakini inaenda katikati ya vidole.
Simu aliyoificha ndiyo aliyoitumia kumpigia mkewe pamoja na marafiki ili waje kumwokoa.
The injury is not severe, it's just on the soft tissues. The bone was spared.
Ni kisa cha unyama kufanyia na binadamu mwenyewe, kisa ambacho hadi sasa chanzo, dhamira na madhumuni yake hayajabainika, hilo likiwa ni jukumu la polisi. Lofty Matambo, KTN Leo.
Na tutoke kaunti ya Uasin Gishu mtazamaji, tuelekee kaunti ya Bungoma ambako vijana sita wamenaswa na maafisa wa polisi sehemu ya Handui, kaunti ya Bungoma, wakivuta bangi katika kijishamba kidogo ambacho wamepalilia mmea huo. Ilikuwa ni vihoja kwa baadhi ya wenyeji na polisi kutoka na majibu ya stihizai ambayo walikuwa wakitolewa na vijana hao. Baadhi yao wasitambue kamwe kama walikuwa wamekamatwa ama wako chini ya polisi. Robert Wanyonyi anaarifu zaidi.
Miezi stop. Ni kitu yani haina end, unajua.
Ni matamshi ambayo yaliwashangaza wengi. Licha ya operesheni ya maafisa wa polisi kuwanasa vijana hawa kwa kuhusika na upanzi, uuzaji na vilevile matumizi ya bangi katika kaunti ya Bungoma.
Kazi za slavery mimi siwezi fanya. Sasa mimi ni mtu yani kwa hii creation ya Jah, mimi ni mtu yani naishi free, unaona.
Vijana hao sita walinaswa walipokuwa wanaendeleza shughuli hiyo katika kipande cha shamba, huku wandani wao wakitoroka wakati polisi walipovamia.
Tumesema hakuna bangi tutakubali ifanyiwe hapa, iuzwe ama ivutwe hapa, na tumeanza msako ambao utaendelea mpaka dakika ya mwisho, na tumeshukuru sana kwa sababu wananchi wameshikana na sisi.
Baada ya kusafirishwa hadi katika kituo cha polisi wa utawala cha Bungoma, KTN ilipata fursa ya kipekee ya kuwahoji vijana hao na majibu yao.
Hii herb hii ina cleanse heart yako. Ukichoma hii herb, hata kama una hasira, hata kama una roho fulani ya chuki, ukitoa tu puff moja unabaki roho yako inabaki imekuwa cleanse.
Yaani vile Beshanga amesema, hii ni kitu ambacho kwamba ukitumia hakuna kitu kingine unaweza hofia ila Mungu peke yake. Sasa ni kitu ambacho kwamba yani kinanipatia morali kimaisha.
Vijana hao walizidi kutumbuiza umma na usemi wao juu ya manufaa ya mmea wa bangi.
Hiyo moshi wakati inaenda juu inaenda mpaka kwa Most High. Sasa Jah anasikia prayer yako. Na moshi yake kwanza inanukia poa. Sasa kitu pleasing, unajua hata kwa Most High pia bado ni pleasing. Sasa ni kama incense, yani unabani kama ubani hivi yani kwa temple. Inatoa harufu safi.
Ni aina ya matamshi ambayo licha ya ukakamavu wake,
Kwa nini nimebambwa?
lakini maafisa wa usalama wameapa kuendeleza operesheni kuhakikisha kwamba matumizi ya madawa ya kulevya yanaangamizwa katika eneo hili. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Bangi mbaya mtazamaji, kwenye Facebook utatupata kupitia hashtag madhara ya bangi. Iwapo una lolote tu basi unaweza kuwasiliana nasi. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa nyingine, Seneta wa Tharaka Nithi Kindiki Kithure ambaye pia ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la Seneti amesimama kidete kupinga kuwepo kwa jina lake kwenye jopo lililotajwa kupanga mikakati ya nyongeza ya mishahara kwa maseneta. Kithure amesema kwamba hiyo ilikuwa ni njama ya baadhi ya viongozi kwenye kaunti ya kuwapaka tope kisiasa.
Siungi mkono kuongezwa mishahara kwa Viongozi waliochaguliwa, kwa sababu uchumi wetu hauwezi kudhibiti nyongeza ya mishahara. Pia ningetaka kuambia Wakenya ya kwamba mimi sijawahi kuwa mwanachama wa kamati yoyote ambayo imezungumzia mambo ya nyongeza ya mishahara ya maseneta. Ni kwa sababu mimi siamini ya kwamba kuna maana yoyote ama nafasi yoyote ya kuongeza mishahara. Mimi mwenyewe nimepunguza mshahara wangu kwa 20%, na kwa hivyo singekuwa na nia yoyote ya kukaa katika kamati ambayo inahusu mambo ya nyongeza ya mishahara. Ya mwisho kabisa nimesema ya kwamba wale ambao wanaleta hii maneno ya kwamba kuna njama kama hiyo na baadhi yetu tunahusika ni wale ambao wanatoroka uwajibikaji.
Kwingineko, mtazamaji, seneta wa kaunti ya Machakos Johnston Muthama pamoja na aliyekuwa katibu wa kudumu katika Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Kisasa pamoja na wenzao wanne walifika mahakamani kujibu mashtaka yanayowakabili kuhusiana na sakata ya shilingi bilioni 1 inayohusisha shamba la Malili. Washtakiwa wote hata hivyo walikana mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1.5 kila mmoja wao. Huku haya yakijiri, tume ya ardhi imedokeza kuwa inachunguza ekari 300 zinazodaiwa kunyakuliwa huko Cherangany katika kaunti ya Trans Nzoia. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Johnston Muthama, seneta wa Machakos na aliyekuwa katibu wa kudumu katika Wizara ya Teknolojia na Mawasiliano Bitange Ndemo, pamoja na wenzake wanne walifika mbele ya mahakama hapa jijini Nairobi kujibu mashtaka ya ufujaji wa zaidi ya shilingi milioni 179. Muthama na wenzake wanadaiwa kuifilisi serikali kwenye kashfa ya shilingi bilioni 1 inayohusisha shamba la Malili la ekari 5,000. Wote walikana mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1.5 kila mmoja au udhamini wa shilingi milioni 2. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 19 mwezi huu na vilevile kubainika kwa siku ya kusikizwa kwa kesi. Wakazi wa kaunti ya Machakos wamewahi kulalamikia unyakuzi wa ardhi hiyo pamoja na uongozi wa kaunti hiyo. Huku haya yakijiri, tume ya ardhi nchini imeelekeza vita dhidi ya unyakuzi wa ardhi katika kaunti ya Trans Nzoia na kudai jumla ya ekari 300 zimenyakuliwa na viongozi wakuu serikalini.
We are on a mission to investigate. And finally, when we find out from our findings that actually those parcels were public land and they were grabbed, we shall recover them and revoke the titles and then give them back to the county governments.
Ardhi hiyo inasemekana kumilikiwa na hoteli ya State Lodge katika kipande chao cha ardhi cha ekari 700. Haya yamebainika wiki moja baada ya ardhi nyingine ya serikali kunyakuliwa katika kaunti ya Mombasa. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii ya siku ya Ijumaa. Hebu sasa tupate kamusi ya leo, alafu narudi kwenye muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi, bila kusahau michezo. Kamusi ya leo inaangazia neno haini. Neno hili lamaanisha kudanganya au kusaliti. Mfano katika sentensi, mshukiwa alifunguliwa mashtaka ya uhaini na mazesha maendeleo. Balozi wa Uchina humu nchini Liu Xianfa amesema kuwa Uchina ina mipango ya kuongeza miradi ya maendeleo nchini Kenya. Balozi Xianfa alitembelea maafisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Standard Group Sam Shollei. Atakuwa akiandika na sasa atakuwa akiandika makala maalum kwenye gazeti la The Standard.
Government are doing are going to transform the lives of our citizens. It's going to spur development. The biggest infrastructure project in Kenya, the Standard Gauge Railway.
I've been here in this great country only for 6 months, but I understand that Standard Group is among the top media, and it's very influential in Kenya, in East Africa, and in Africa.
Tarehe 12 na 13 huko Hong Kong mwezi huu itaongozwa na nahodha Doreen Rema.
Wengine waliojumuishwa kwenye kikosi hicho ni pamoja na Kamilin Owora, Catherine Abila, Celestine Masinde, Mary Ocheng, Irene Otieno, Janet Owino, Janet Okelo, Mary Ingabo, Philadelphia Orlando, Rachel Mbogo pamoja na Sheila Kavugwe atakayeshiriki kwa michuano ya kitaifa kwa mara ya kwanza. Kikosi cha Kenya kimeorodheshwa katika kundi B pamoja na mataifa kama vile Fiji, Japan na Argentina. Msururu wa michuano ya raga almaarufu kama Safaricom 7 Series inarejea hapa jijini Nairobi wikendi hii kati ya tarehe 6 na 7 mwezi huu katika uwanja wa RFUEA. Vijana wa KCB chini ya ukufunzi wa Curtis Olago wanatarajiwa kutamba, lakini kibarua kigumu kinasubiriwa katika michuano yao ya makundi.
Baada ya kutoa msururu wa Safaricom mara mbili mtawalia, kando na kufanikiwa kushinda awamu ya Prinsloo mjini Nakuru, klabu ya KCB inapigiwa upatu kutoa ushindi wa Christie Sevens. KCB wameorodheshwa katika kundi A inayojumuisha mahasimu wao wa jadi Homeboys pamoja na Impala. Kundi hilo pia lina wageni JKUAT Cougars ambao makali ya raga yanakusudiwa kuwakaribisha kwenye ligi wikendi hii. Homeboys walitoa awamu ya Driftwoods baada ya kulaza KCB kwenye fainali na ustadi wao unakisiwa kuwa na upinzani mkali kwenye michuano yao ya makundi. Katika kundi B, Top Fry Nakuru watajitosa ugani dhidi ya Pan African Strathmore Leos, Total Nondies na Vigogo Mean Machine. Mwamba RFC ambao wamestadika kwenye mikondo lakini bila kufanikiwa kupita nusu fainali wapo katika kundi cha pamoja na Mombasa RFC, Kabras Sugar na timu ya Catholic Monks. Western Bulls, Lunchbar Queens, Kisumu RFC na timu ya Masaku wanakamilisha kundi D. Mkondo wa Safaricom Christie Sevens utaandaliwa katika uga wa RFUEA hapa jijini Nairobi na utatamatisha msururu wa raga ya Safaricom. KCB inaongoza jedwali kwa alama 85, Homeboys ikiwa katika nafasi ya pili alama 68 kibindoni. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Mtazamaji, kufikia hapa ndio nakamilisha taarifa za KTN leo jioni hii. Naomba tukutane tena hapo kesho. Hivi sasa kwenye muda usiokuwa mrefu utaenda hadi maeneo ya Migori kule kwa kipindi chetu maalum ambacho kitakuwa kinaongozwa na Jeff katika muda usiokuwa mrefu. Kwa hiyo usiende mbali. Niite Manzu, weekend tulivu.